Kwa kuwa lazima niwe Mmasifuna. Ameongezea kidonda chumvi na amenikasirisha. Kwa vile nilikuwa nimemheshimu kwa sababu ya kuchunga ndugu yangu, hiyo heshima imepotea.
Na sasa tukiuana wenyewe kwa wenyewe twasaidikaje? Hiyo ndio swali naweza uliza kwanza.
Kuwa pia yeye naye hana msaada kwangu na ananikasirisha. Nilimheshimu kwa sababu ya ndugu yangu.
Na sasa venye ameenda tutafanyaje?
Ameenda, lakini naona mizimu ikimrudisha.
Watarudi?
Lazima arudi.
Haki arudi. Na tukipigana wenyewe kwa wenyewe hakuna kitu yoyote yenye itasaidika.
Amenikosea
Hakuna kitu yoyote itasaidika.
na hadi aombe msamaha ndipo ndaweza kumsamehe.
Tukiuana wenyewe kwa wenyewe hakuna kitu itasaidika. Mashifuna kwanza ameenda hata. Arudi tu.
Mpe dakika kama 20, sekunde 20 atakuwa amerudi
Aki arudi tu. We.
mahali alipo, namuona. Na kwa sasa anakorofishana na mizimu kwa kuwa amekosea mmoja wao,
Tukiuana wenyewe kwa wenyewe itakuwa mbaya sana.
na kwa kuwa kiongozi wako anajiona ana nguvu sana, na nguvu ambazo anazitumia mimi mwenyewe ndo nilimpa.
Msamehe tu.
Hakuna cha msamaha.
Msamehe tu. Mimi nakuomba umsamehe.
Walivyomwaga damu ya ndugu yangu ndivyo ambavyo ndamwaga yao.
We.
Tukianza na dada Sara, hata ikiwezekana
Itabidi tumsamehe. Itabidi tumsamehe.
hakuna msamaha.
Juu sasa hata sasa hivi nikakwambia mganga, tukipigana wenyewe kwa wenyewe tutasaidikaje? Hakuna vile tutasaidika sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kuwa nikimuua naweza kupa wadhifa wake.
Mimi naweza sema tu usimuue. Naweza kuambia tu usimuue.
Huyo
Mganga Matikizo, tafadhali naomba unikaribishe, nimetumwa hapa na mizimu.
Amekuja.
Tafadhali,
We?
nimehukumiwa na mizimu na imebidi nirudi kwako. Tafadhali niruhusu nifike mahali pale. Mganga Matikizo, tafadhali, nimekosa na nimekosa kwa ajili ya hasira. Imebidi mizimu wapige kelele, nirudi kwako nikakuombe msamaha. Nisamehee kwa kukusukuma, nisamehee kwa kukuongelesha vibaya, ili tuweze kufanya hii kazi.
Msamehe.
Naomba unisamehee mganga wangu, kwa maana mizimu zimeonelea tukianza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi ndio tutaumia.
Ni ukweli kwa kweli.
We binti, nyamaza,
Na jambo la pili, inafaa tujue mali dada Sara yuko saa yako mlimani anaomba kwa ajili ya wachawi. Watarudi washikane na Mtume Aziz tena waende waangamize mchawi mwingine. Ndio maana nimerudishwa mahali hapa nikuombe msamaha tafadhali.
kwa kuwa ulidhani kiburi chako kinaweza kusaidia.
Hapana mganga wangu,
Niliishi kusamehe kwa makosa yote uliyofanya. Wajua mbona?
hapana, nisamehe tu, nisamehe tafadhali.
Ulichunga ndugu yangu.
Mimi sina kazi ingine Matikizo naweza fanya, na nilikula kiapo na mizimu, nikiamua nitatumikia mizimu hadi dakika ya mwisho. Nisamehe.
Niliishi kusamehe kwa sababu ndugu yangu aliishi kuniambia we ni mtu wa dhamana sana kwa maisha yake, na nilivyompenda ndugu yangu singetaka kumkosea, kwa kuwa hata kama mimi ndo nina nguvu zaidi kumshinda, lakini nilimheshimu sana. Ulimsaidia ndugu yangu sana, na kwa hilo lote nilifanya, lolote nitakalolifanya, Hili lisijaribu kutolea hasira,
Hata kwa sasa nimekuja unisamehee mganga wangu, tafadhali usinitoroke. Naomba tu, naomba, naomba unisamehe tafadhali.
Samehe mganga.
Hata kama ndugu yako aliuliwa, usikatae kunisamehe, kwa maana sasa aliuliwa, sasa hutawahi nisamehea.
Samehe. Samehe.
Yale mazuri nilitendea ndugu yako, itabidi unisamehe ili tuweze kufanya hii kazi.
kwa kuwa nilimpenda ndugu yangu sana na nilimheshimu sana, na chochote alisema nitakiweka bado nakusamea,
Tafadhali. Asanti, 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 kwa maana niko na haja na hii kazi na niko na uchungu sana na huyo dada Sara na Eric na hawa watoto wengine.
Asante. Asante.
kwa kuwa
Kama umenisamehea, nimesema asanti.
nimekusamea kwa sababu ya ndugu yangu.
Nesa amuka.
Weza nyanyuka. Nilimheshimu sana kakangu, na kwa kuwa dadako amekichukua jambo lote tu nililikuwa nalo hapa duniani.
Mganga Matikizo,
Nilikuwa na huruma hapo nyuma, na singetaka umpoteze dadako, lakini kwa sasa utanisamea
wacha nikwambie jambo moja.
kwa sababu
Usiwahi ita dada Sara ni dadangu. Tafadhali, usiwahi ita dada Sara ni dadangu, kwa maana hule ndiye anafanya mizimu zinaangamia. Hule ndiye anafanya mizimu zinatetemeka. Mambo na dada Sara usinitajie tena. Wacha tufanye kazi yetu, tumpate sisi wenyewe, halafu tumwangamize akiwa na huyo kijana yake Eric.
wakati ni wa kumuua.
Kwa maana tukiua dada Sara tuache Eric, bado Eric atatutafuta tena, atatuandama.
Naelewa hilo, na kwa sasa muda wa kuangamiza umefika,
Ndio mganga wangu,
hakuna kurudi nyuma tena.
ndio mganga wangu.
Na nilivyokuambia, nahitaji vijana watatu,
Hiyo ndio jambo imefanya mizimu zinirudishe mahali hapa.
na wataenda pamoja na huyu binti, na atakuwa amebeba mtoto.
Sawa.
Hiyo ni idea mzuri sana. Umeelewa? Usiseme tu sawa alafu rudi nini.
Nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Tafadhali nakuomba usifanye makosa uliofanya.
Sawa mganga.
Kwa sasa sina kaka kwa sababu yako.
Sawa.
Ulipoteza dawa,
Sawa.
na kwa kuwa dawa ilipotea kwa sababu alimtumia mtoto mchanga, wakati hilo hilo silaha aliyotumia ndio tutaenda kutumia ili kufanya dada Sara na Eric waje mahali tulipo. Watakuwa vijana watatu, watakuwa wametengeneza kuwa wamemteka nyara huyu binti na mtoto.
Mganga wangu, hiyo ni jambo mzuri sana umesema. Na venye nimerudishwa hapa nikuja nikuombe hiyo msamaha. Mizimu amenituma kwako. Vijana vile vile ulisema watolewe Tanzania. Na sasa hivi tunaongea, dawa tayari ishaanza kutayarishwa Malindi. Na hiyo dawa nimekaramia shilingi 100,000. Na ninaitoa kwa sababu ya dada Sara na Eric na Nundumani na MREFU. Na ukumbuke jambo lingine, hawa watu tukishawashika, mfalme amesema ile mambo yake na harusi na Abigail anataka iendelee kama hii mwaka ijaisha.
Kwa kuwa unaelewa vizuri, tukiwa na dada Sara tutakuwa na Abigail, na ndio maana nimekuambia hivi, vijana wenyewe watajifanya kuwa wamemteka nyara huyu binti na mtoto, kwa kuwa unajua dada Sara na Eric hawezi kubali mtoto mchanga afe.
Ndio.
Ni kweli.
Watawaelekeza mahali tulipo, na hivyo basi tutaweza kulipiza kisasi. Pia mfalme atapata mke wake, na pia nguvu zetu zitaongezeka.
Na ujue jambo lingine tena, mizimu zimesema ule mtoto anaitwa Paul alitolewa baharini, hakuwa amemaliza kazi yake ndani ya maji na bado wanamhitaji. Kwa hivyo ukae ukijua tuko na kazi ngumu, na tukijitolea kwetu ni kazi rahisi.
Naelewa kwa kuwa Paul ana damu yangu ndani yake, Natumia uchawi ambao tunauita the dark magic kumpata Paul. Nitatoa damu yangu ili niweze kumpata Paul, kwa kuwa tumebeba damu moja ndani. Paul alifanya kutengenezwa, na kwa kuwa alikuwa na msaada mkubwa kwa mfalme, ndio maana dadako aliamua kwenda kumchukua. Anaelewa pia tukiwa na Paul tuna nguvu zaidi.
Mganga Matikizo, wacha nikuambie kitu ingine unasahau hapa. Tuliamua tufanyie mizimu, tuliamua tufurahishe mizimu, lakini tulikuwa tumeanza kupotea njia kidogo. Na ile kitu naweza kukuelezea, nasikia ukitaja tupate dada Sara. Kumbuka ukipata dada Sara uache Eric, bado tutakuwa na shida, kwa maana Eric hakuna mahali afiki. Eric hata saa hii akitumwa na mtume aende Malindi ataenda, kwa maana ana watu wa kumsaidia.
Kumbuka, Mtume Azizi hawezi kubali dada Sara awe kwa shida. Kumbuka pia Eric hawezi kubali dada Sara awe kwa shida. Pia mamake Mtume Aziz hawezi kubali dada Sara awe kwa shida yoyote.
Basi tuanze na dada Sara.
Ndio maana nimekuambia tukiwa na dada Sara tunao wote,
Na nina jambo lingine, mganga wangu. Mimi kulingana venye tulikuwa tunafuatilia njia za MREFU na dada Sara, MREFU hajapata uponyaji yoyote, baada ya hali mahututi mahali pale, na wako watu wawili Nunduman na dada Sara, hata mali Eric wanaishi hawajafika kule. Mbona tusianze na watu, twende tuwatoe mahali pale tuwalete, halafu ndio tuende dada Sara, kwa maana wana usaidizi.
Pia hivyo iko
Tutaenda hapo tuwaambie sisi tunataka kuwapea pesa, wanahitaji. Tukiangalia kwa kioo walikuwa wanahitaji shilingi 100,000, hawajapata hata nusu yake.
kwa kuwa nilikuwa natengeneza dawa maalum ili tukimpata MREFU nimponye. Nakumbuka nikimponya atarudi upande wetu.
Na mbona usifanye hivyo?
Nakumbuka bado dawa haijakamilika.
Oh,
Kumbuka kuwa MREFU amekaa nao kwa muda mrefu kwa sasa na anaelewa siri zao. Tukishampata MREFU, dawa ikikamilika na tumuendee, basi sio wenyewe kwetu tutakuwa tumeshinda.
Na jambo la pili, MREFU ameanza kutokwa na vitonda. Hata ukimwangalia huku ndani ya kioo amechimbuka, amechimbuka, kwa maana ile kisu nilimdunga nayo ilikuwa na sumu, na hiyo sumu inamkula polepole, na amebakisha siku chache sana afe.
Dawa yenyewe itakuwa imekamilika baada ya kesho, na tutamuendea.
iko sawa.
Nikimpa hiyo dawa itamuongeza nguvu na itamponya. Na hiyo dawa pia naitengeneza vile kwa sababu najua ametia kichwa kigumu sana.
Mganga wangu,
Itamfanya niambie ukweli wote. Mahali dada Sara yuko, mahali Eric yuko, Abigail mahali yako, na Paul pia mamake Mtume Aziz.
na ukumbuke jambo lingine, huyu kijana anaitwa Nunduman, anatembea na malaika saba. Nila uchunguzi imefanywa na mizimu, ambapo hata akifika mahali hapa, yeye ndio huwa anachukua nguvu zetu, anamaliza nguvu zetu.
Ni kweli,
Kwa kuwa huo kijana ndiye aliyesababisha kifo cha ndugu yangu, adhabu yake ni kifo, hakuna kuongea tena.
Ile kitu naweza kukuambia, hii kazi wacha tuifanye kwa makini, kwa maana tukisleki, dada Sara na kijana yake watatumaliza.
ni kweli.
Na hivi sasa tunaongea, wana mpango tena, hatujui wanaendea nani, nasi tujipange huku. Ndio maana nimekuambia mfalme sasa hivi ako katikati ya bahari anajitibu, ili nasi tupate nguvu.
Wakati atakuwa ameendea mtu ambaye yuaendea, na ndakwambia mtu ambaye yunaendea, anamwendea Abigail.
Na hapo ndipo mahali nimekuambia itabidi tumkamate, na kesho tunahitaji kumpata MREFU kwa lolote lile. Kama tutamwaga damu basi na iwe, kwa sababu tukimpata MREFU tutasababisha ajali, na hiyo ajali itakuwa kumpata dadako na kumpata Abigail mke wa mfalme.
Na mimi nilikuwa naonelea inaweza kuwa kukosa mfalme kuoa Abigail ndio inafanya tunakuwa na visirani hapa. Sasa ni wakati tunajadiliana na wewe. Tuanze na dada Sara na Abigail, ili Abigail akikuja we mwenyewe umsafirishe kwa mfalme, nasi tutabaki pale na dada Sara tukimfanyia mateso.
Ndio.
Ndio ukifika we mwenyewe umumalizie.
Ndiyo, ndafanya hivyo, na kwa kuwa nahitaji Abigail akiolewa, basi nguvu zetu zitaongezeka na zitakuwa maradufu kushinda za ile.
Ni kweli. Hapo uko sawa.
Na ndio maana nimekuambia nahitaji vijana watatu,
Vijana watatu nawaendea sasa hivi nikiondoka hapa. Pesa si shida, nina pesa, nimepewa pesa, kwa maana tunahitaji kilicho chetu, na MREFU alikuwa wetu na lazima arutie mizimu.
na vijana watatu ukiwaleta, tukizidisha na MREFU, basi kazi yetu itakuwa imekamilika.
Ndio mganga wetu,
Na tukimpata Abigail, basi hata Eric mwenyewe wakiwa na Mtume Aziz hawezi kutufanyia lolote,
ndio mganga Matikizo,
kwa maana tutakuwa na nguvu zaidi.
Kweli.
Mwenyewe tunaweza hata tetemesha ulimwengu tukimpata Abigail.
Ni kweli.
Tukimuua dadako, hakuna nguvu zinaweza tusimamisha, kwa kuwa unaelewa nguvu ambazo naziongelelea hapa.
unaelewa?
Ushaitamani kusema, ushaitamani kitu, na kwa kupitia mlango wa nyuma ndipo utaweza kupata.
Ndio mganga wangu,
Kwa kuwa jambo tunaenda litekeleza itakuwa jambo kubwa mno, na wengi wetu tunaweza kufia kwa hii safari.
Kweli.
Basi tunamiomba mizimu, kwa kuwa wengi wetu tunaweza kufia kwa hii safari, basi pia mioyo yao na nguvu zao ziendelee kuwa nasi. Nguvu ambazo watakuwa wamepewa zituje na zituzidie, ili tuweze kumwangusha dadako.
ndio mganga wangu.
Kwa kuwa jambo tunaenda kulifanya sasa, sitakupitisha mbali, bali nitakupeleka karibu sana. Tumeingia kwa uwanja wa vita,
Najua hiyo yote, najua nishaambiwa na mizimu.
na unajua uwanja, jambo lolote linaweza tokea. Kwa kuwa hata pia mimi naweza kufia kwa hii safari. Basi naombi moja, mchunge Paul, kwa sababu ndiye atakayekuwa amebakia kwa kizazi cha waganga ambacho kina nguvu zaidi. Kuanzia kesho tunaingia kwa uwanja wa vita,
Ndio mganga.
Ndio mganga wangu,
na wakati wa kumchukua MREFU umefika,
Ndio.
na wakati pia wa kumuua dada Sara umefika. Wakati wa mfalme kumuoa Abigail unawadia,
na usisahau na Eric.
na wakati wa Eric wa kifo kinambishia mlangoni.
Sasa we mama, umefuata maagizo venye umeambiwa na mganga, amekwambia aje?
Yes. Nimesikiza yote. Amesema
Usiende pale Ufanye venye ulifanya dada Sara na Nundumani na Mtume Azizi wakamuua mganga wetu.
Nimefuata yote.
Kwa kuwa
Umefuata yote?
Nimesikia.
ndakurudia tena binti, mtakuwa vijana wanne
Songa.
Ndio.
na utakuwa na mtoto,
Ndio.
kwa kuwa wenyewe hawapendi mtoto akiumizwa.
Ndio.
Basi hapo ndipo utapopata nafasi ya kuwaleta kwetu.
Ndio.
Hatuna haja na kafara tena, ila tunahitaji hao wanne waje kwetu.
Ndio.
Wataja kwetu wakifuata huyo mtoto, kwa kuwa hawakujui vyema.
Kweli.
Itaonekana ni kama umetekwa nyara,
Ndio.
kwa sababu Nunduman anakujua uso utakuwa umejifunika, hataelewa ni nani, na kwa hilo litafanya waweze kuvutiwa na kuja kwetu,
Ndio mganga.
na hapo ndipo kifo chao kitakuwa.
Ndio.
Umeelewa?
Nimeelewa.